Tumeanza ziara yetu asubuhi kwa ajili ya kupita kwenye miradi ya maendeleo. Ndani yake kuna miradi ya kimkakati, lakini pia tunayo miradi ambayo inatokana na own source kwa maana ya fedha za manispaa, lakini tunayo miradi ya wadau wa maendeleo, wanaweza kawa ni Benki ya Dunia, inaweza kawa ni wadau wanaotoka ndani ya nchi. Kwa tuna miradi ya aina tatu ambayo tunatazama, lakini miradi yote hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Najua mna diwani wenu machachari hapa, kuna baadhi ya miradi ikishakamilika tayari na yeye atakuwa ni mwana CCM. Sasa nataka nimpongeze mkuu wa wilaya na manispaa kwa ujumla kwa kuongeza kasi ya usimamizi wa miradi. Miradi hii tunahitaji kwa sababu tuliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na tunapaswa kutekeleza. Na sisi hatutaki kusubiri mpaka uchaguzi ndio miradi ifanye nini? Kamilike. Tunataka miradi ikamilike kabla ya uchaguzi kwa sababu ni ahadi ya 15 mpaka 2020. Miradi yetu imegawanyika, tuna masoko, tuna barabara, lakini pia tuna mambo ya shule, tuna maji, tuna afya. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunayo na yote yanatakiwa kufanyiwa kazi kwa wakati na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hii ni wilaya ya tatu katika ziara tunayoendelea nayo katika wilaya zetu tano, kuhakikisha kwamba tunajionea kile tulichoambiwa ofisini kama kinafanana na kilichoko site. Mtakumbuka hapa Kivule ni maeneo mojawapo linalojengwa hospitali ya wilaya, na hapa tuna pesa za namna mbili. Tunazo pesa ambazo zimetolewa Mheshimiwa Rais ambayo ni bilioni 1 na milioni 500 katika kujenga hospitali ya wilaya, na tutakuwa na majengo 7. Na kasi kwa kweli natia moyo, na nimemwambia DC tarehe 30 mwezi wa 6 ananikabidhi wilaya ikiwa na hospitali ya wilaya. Maana Kivule ndio hospitali yetu ya wilaya. Tunajenga kwenye mkoa wetu pamoja na Kigamboni, na wao tarehe 30 mwezi wa 6 lazima hospitali imefanya nini? Imekamilika. Kasi inayokwenda ni nzuri, na ni matumaini yangu ya kwamba tutaweza kumiti hivyo vigezo kufikia tarehe 30 mwezi wa 6. Wana Pugu, Kigamboni, Chanika, Kitunda, Kivule, maeneo yote ya huku watakuwa na uhakika kuwa na hospitali yao, sababu ni gharama kubwa kutoka huku kwenda mpaka Amana, na Amana sasa hivi tayari imeshachukuliwa, iko chini ya wizara. Kwa ni matumaini yangu ya kwamba huduma inaendelea kusogea kwa wananchi. Lakini tumeona changamoto ya barabara ambayo tayari wataalamu wametupa maelezo yao, na na uhakika kwamba na sisi tutaenda kufuatilia kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba tunakuwa na barabara inayopitika tena kwa kiwango cha lami kufika hapa hospitalini. Maana kile daraja letu la Kivule linachukuliwa na maji, lazima liwe sehemu ya lami, na maeneo mengine tuliyopita. Tumepita ile barabara ya Kampala, tumeona jinsi gani ambavyo imejengwa, lakini tunajua mradi wa DMDP wanaendelea vizuri, na si matumaini yetu ya kwamba mradi huu utaongeza chachu na kukutana na ndugu zetu wa TANROADS na hatimaye TARURA waweze kumalizia na kuwafanya wananchi waende kwenye maeneo yao kwa wakati na tuondokane na adha na usumbufu wa barabara. Nafahamu mwaka jana wakati wa uchaguzi tuliahidi ya ujenzi wa barabara, lakini wataarifu tu wananchi wa wilaya Ilala na mkuu wa wilaya alishasema ni kwamba tulipata changamoto ya mkandarasi na yule mkandarasi walimuondoa. Kwa hiyo sasa tuko kwenye mchakato wa kupata mkandarasi mwingine atakayeweza kuendana na spidi, na pesa zipo za kilomita 3. Na kutoka pale walipoishia TARURA wameshapanga bajeti ya kuhakikisha na penyewe panatengenezwa barabara ya kuweza kupitika. Kwenye upande wa maji, kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa majukumu mengine ya masoko, mambo yanakwenda vizuri na tunao matumaini makubwa ya kwamba kwa spidi hii mambo yatakwenda vizuri. Lakini moja kubwa ambalo nitamani sana kulisema, nimesema sehemu moja, lakini huku niliseme pia, huduma inapoletwa karibu na mwananchi, maana yake ni tofauti na zamani huduma mwananchi anaenda kuitafuta. Sasa hivi huduma inakutafuta. Kuleta hospitali ya wilaya, tena wilaya ya Ilala, Kivule, maana yake Rais Magufuli ameamua kuileta huduma kwa wananchi. Na wananchi ni wale wananchi wa hali ya chini na wanyonge ambao walikuwa wamesahaulika na kuna mtu anayewakumbuka. Naifafanua kwa sababu nitalima sana watu wote tuelewe ya kwamba huduma zinaletwa kwa wananchi.
badala ya mwananchi kwenda kuitafuta huduma. Inapokuwa mbali, mwananchi anapata adha kubwa ya mateso ya usafiri, gharama ya kuitafuta huduma inakuwa ni kubwa, lakini mwisho wa siku hata ubora wa huduma unakuwa na changamoto zake. Anaweza kafika akuta watu ndio muda wa lunch wamepumzika, anafanya nini? Anakosa namna ya kupata huduma bora. Lakini nilisema kwa sababu juzi nimeona, jana nafikiri juzi au jana nilikuwa naona kwenye magazeti kwamba kuna kauli za kwamba kuna watu wanatumia wanyonge kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Wanaweza wakawepo, sikatai. Lakini kwetu sisi wanyonge ndio wamepata nafasi ya kuitumia serikali ya awamu ya tano kunufaika. Nikisema wanyonge wanaitumia serikali ya awamu ya tano kunufaika, na maana ya kwamba watu waliokuwa wamesahaulika, waliokuwa wamekandamizwa, watu ambao haki zao ilikuwa ngumu kuzipata, sasa wanazipata kwa wakati. La kwanza, machinga alikuwa hana fursa ya kufanya biashara. Katika mkoa wa Dar es Salaam tumegawa vitambulisho 175,000 vya wamachinga na Ilala imemaliza ikiwemo na wilaya zingine. Maanake sasa hivi machinga ana uhakika wa kufanya biashara ndani ya mkoa wake bila bugza. Hapo ni mnyonge kaitumia serikali ya awamu ya tano kupata maendeleo. Mwanzoni mnafahamu nyinyi mlikuwa mnalazimika kutoka hapa kwenda kuitafuta Amana. Piga mahesabu ni kilomita ngapi kutoka hapa mpaka Amana. Na bado kuna pembezoni zingine hatujasema, mpaka kule Kizungumkuti kule kuna maeneo mengi ambayo hatujasema, ambayo ni zaidi ya kilomita 30, 40 mpaka 50 mtu anatafuta huduma ya nini? Ya afya. Sasa hivi Rais Magufuli katoa pesa ili kujengewa hospitali ya afya, kuhakikisha kwamba nyinyi hamuifati. Hapo ni mnyonge anaitumia serikali ya awamu ya tano kupata huduma. Kwa hiyo ukiangalia wanyonge walikuwa wanavunjiwa nyumba zao zamani kiholela tu, nyumba zinavunjwa, watu wanafukuzwa, lakini sasa hivi wanyonge wana matumaini. Mmeletewa mfumo wa kulipa shilingi 5,000 kwa kupimiwa upate hati ya makazi kwenye eneo lako, usibuguziwe. Hapo ni mnyonge ametumia serikali ya awamu ya tano kupata haki yake. Kwa ukiangalia zamani tulikuwa tunahangaika na maji, sasa hivi kuna mradi mkubwa wa maji kuhakikisha kwamba Dar es Salaam maji yanapatikana. Zaidi ya bilioni 370 zinaenda kuwekezwa maji ya Mpera na Mbiji kutoka kule yaje huku watu wapate nini? Maji. Badala ya mnyonge kutwishwa ndoo, sasa hivi mnyonge anatuliwa nini? Ndoo kichwani. Mnyonge anaitumia serikali ya awamu ya tano kupata huduma. Kwa hiyo nataka nieleweke tu kwamba inawezekana wapo watu, lakini mimi kwa uelewa wangu ya kwamba awamu hii ndio awamu pekee ambayo wanyonge wanatamba mtaani. Awamu hii ndio awamu ya pekee ambapo mnyonge naye anaenda mahakamani anasikilizwa. Hata akienda kwenye baadhi ya vituo vya polisi anapata huduma. Leo hii mnyonge alikuwa anapata adha kubwa sana ya kusoma, hana pesa, michango 5,000, 20,000, 30,000 inamtesa mwanae haendi shule. Lakini leo hii mnyonge anasomesha mtoto wake bure kuanzia la kwanza mpaka form 4. Tafasiri yangu ni ile ile, awamu ya tano imekuja kuwainua wanyonge.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.